Mkoa wa Tabora tuna taarifa ya tukio moja ambalo limetokea tarehe 2 mwaka huu katika kijiji cha Mpanda Mlowoka, kata ya Igwisi, tarafa ya Kazaroho, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora, ambapo askari wa uhifadhi wa misitu TFS wakiwa katika doria kwenye eneo la msitu wa taifa wa Kigosi Moyowosi walikamata trekta ambayo ilikuwa na namba za usajili T 689 DCA. Hili trekta ni mali ya Sandu Kate iliyokuwa linafanya shughuli za kilimo ndani ya eneo la hifadhi. Wakati wakilichukua trekta hilo kurudi kwenye eneo la kambini, walipofika kwenye kitongoji cha Mpanda Mlowoka, wananchi walikusanyika na waliwazuia askari wao kutekeleza majukumu yao kwa kuziba na magogo kwenye barabara inayotoka kwenye eneo hilo na kupelekea askari hao ambao walikuwa na silaha aina ya AK47 walifyatua na kusababisha kifo kwa Grace Mussa. Huyu ana umri wa miaka 4, ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Kalemela. Na pia risasi hizo zilipelekea majeruhi kwa Zengo Sandu Katemani, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkulima na mkazi wa Mpanda Mlowoka, ambaye alijeruhiwa chini ya kitovu pamoja na katika mkono wa kushoto. Majeruhi huyu anaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Kaliua, na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na kueleza chanzo cha kifo ni kuvuja kwa damu kwa wingi, na baadaye ulikabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Jeshi la polisi linawashikilia watu 7, kati yao watatu wakiwa ni askari wa TFS na 4 ni mgambo, pamoja na silaha ambazo zilitumika kwenye tukio hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Moto kubwa ambayo inajitokeza kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho mvua zimeanza kunyesha na wananchi wanapanda mazao kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye maeneo yetu ya hifadhi wapo wananchi ambao wanaingia kwenye maeneo yao kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za kilimo kwa sasa. Hii inapelekea changamoto ya kukabiliana na askari wetu wa TFS kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora ambayo yamezungukwa na maeneo ya hifadhi za taifa. Napata rasmi taarifa hizo, lakini kama ni kweli, sababu ambayo mtu anaweza akagomea kufanya mazishi ni pale ambapo chanzo cha kifo kinabishaniwa, kwamba labda tunasema amefariki kwa kupigwa risasi, alafu kuna mwingine anabishania kwamba sababu sio hiyo, ni sababu nyingine. Hiyo inaweza ikasema kwamba labda watu wanazuia ili uchunguzi zaidi uweze kufanyika, lakini hakuna ubishi kwamba yule mtoto amefariki kwa kupigwa risasi. Hiyo hapo hakuna sehemu ambayo inabishaniwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anakataa kuzika, lakini sababu iko wazi na haibishaniwi, kama mambo mengine ya kisheria, watuhumiwa wamekamatwa na utaratibu mwingine wa kiupelelezi unaendelea, hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo kama kuna hali kama hiyo sijaipata rasmi kiofisi, lakini ni wasihi kwamba wanaweza kufanya shughuli za mazishi kwa sababu upelelezi kwenye maeneo mengine unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa pale ambapo itabainika kwamba tukio lilitendwa visivyo.